Yes, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo na mbele yako tupo na mchambuzi Alex Ngereza ambaye tunakuja kuangazia tetesi za usajili, lakini pia tunachambua wachezaji ambao tayari wamekwisha kusaini katika vilabu vyetu vya Tanzania. Bwana Ngereza, kwema?
Niko vizuri.
Mambo yanaendaje?
Ah, tuko sawa, tuko sawa.
Bwana, hapo jana kikosi cha Simba wametambulisha mchezaji ambaye tulimzungumza kwa mara ya kwanza, lakini pia imekuwa deal done. Tetesi ambazo zilikuwa zikizungumzwa, hatimaye mchezaji beki, wanasema beki katili wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mrithi wa Che Malone ametambulishwa. Tupe kidogo uchambuzi toroti wa huyu mchezaji.
Wakati unasema wamesajili beki Beki katili.
Beki katili.
Ongeza na neno na neno au tuweke kama hashtag the puncher one. Rushine ni mchezaji mzuri sana, ni beki mzuri sana. Lakini majeraha ni sehemu ya familia yake.
Rushine
Ni beki mzuri lakini majeraha ni sehemu ya familia yake. Kwa hiyo unavyotaja ubora wake usisahau pia na majeraha yake kwa sababu ni sehemu ya udhaifu wake namba moja.
Kwa cha kwanza kabisa na majeraha.
Majeraha ya kudumu. Ni mmoja ya wachezaji ambao kutoka tangu amekuwa beki bora 2021 akacheza vizuri 2022 na 23 nusu. Ile nusu ya 23 kwenda 24 na 24 kwenda 25, changamoto yake kubwa imekuwa ni majeraha ya mara kwa mara. Na huyu ni mchezaji ambaye tayari tunazungumza na miaka 29 kuendelea, 29. Kwa hiyo kusumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara ni kitu ambacho kinakuwa expected kwa mchezaji ambaye amefika umri huo kwenda mbele. Yani mara nyingi kwa wachezaji ambao wamefika miaka 28 kwenda mbele mpaka 30 na kwenda juu mpaka hata 35 ngapi, kwa sababu wengine wanaweza kucheza mpaka miaka 40, wengine wanaweza kucheza mpaka kwenye umri huo, huwa wanakuaga na changamoto ya majeraha. Kama ikitokea ni mchezaji ambaye ameanza labda kucheza akiwa na umri mdogo zaidi, au labda ikitokea labda hajacheza na umri mdogo, amecheza na umri mkubwa, lakini ikafika wakati ameanza kusumbuliwa sumbuliwa na majeraha kama ya enka, nyama za paja na nini, ni vitu ambavyo vinaweza kumsumbua sana kwa muda mrefu. Sasa Rushine ni beki mzuri sana, lakini moja ya vitu ambavyo vimemsumbua ndani ya huu mwaka mmoja na nusu, kwa maana ya 2023, 24 na 24 25, ni changamoto ya majeraha ambayo sasa hatujui kwamba ndani ya klabu ya Simba hayo majeraha yatampelekesha kwa kiwango gani. Kuna wakati mchezaji ndio anaweza akasumbuliwa na majeraha mara kwa mara ndio, lakini anavyohama kutoka timu moja kwenda timu nyingine, ile timu ambayo anaenda yale majeraha yakakata asimsumbue tena. Ni vitu ambavyo vinatokea. Lakini kuna mwingine anahama na majeraha yake, yani anakuwa ni yale ameshakuwa chronic, yani ni majeraha yale yale. Kwa mfano unaona Pacome. Hivi je, Pacome kwenye maisha yake hakuna timu ambayo amewahi kucheza kwenye kiwango kikubwa kama akiwa Yanga. Na miezi 6 ya mwisho akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas ambacho ndo alimaliza akiwa MVP. Lakini mchezaji ambaye alikuwa na rekodi ya kupata majeraha karibia, yani kwenye msimu anacheza mechi chache na mechi nyingi yuko nje kuguza nini? Majeraha. Lakini amekuja Yanga, yale majeraha hatujayaona. Manake hata kwa Rushine pia amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara tangu msimu wa 2023 24 na 24 25, lakini inawezekana akaja kwenye kikosi cha Simba akawa na stability, akashinda yale majeraha yakawa hayamsumbui mara kwa mara, kwa sababu labda amekuwa kwa sababu amehama kuja Simba na vitu kama hivyo. Lakini pia mchezaji anaposumbua na majeraha mara kwa mara inabidi uyatazame ni majeraha ya aina gani. Kwa mfano kuna wachezaji wanasumbua nyama na majeraha nyama za paja, kwa mfano kama kina Yao kwa Siatohola, ni majeraha ambayo sometimes yanatokana na mazoezi ambayo mchezaji anafanya, na majeraha pia aina hiyo wakati mwingine yanasababishwa pia na mchezaji kukosa muda wa kupumzika. Kwa hiyo unakuta labda usiku amefanya, labda mchana amefanya mazoezi makali, usiku amelala kwenye maeneo ya starehe starehe, hajalala vizuri, asubuhi ameamka tena kwenye mazoezi. Kwa hiyo ile inaweza kupelekea kupata majeraha hayo ya nyama za paja. Lakini kuna enka ambao sasa enka unaweza ukawa uko nayo usipofanyia operation bado ikaendelea kukusumbua zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa mara nyingi vinatokea kwa wachezaji. Sasa Rushine ni mtu ambaye amekuwa akisumbuliwa sana na goti pamoja na enka ya chini. Sasa hatujajua kwamba ndani ya klabu ya Simba itaacha ama itaendelea kuwa kama vile ambavyo tuliona kwenye misimu ile ambayo imemalizika, akiwa na Mamelodi Sundowns ambao pia alitolewa kwa mkopo kwenda Israel kule. Ni swala la kusubiri na kuona nini ambacho kinaweza kuja kujiri kwa upande wake kwenye issue ya majeraha, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao ni wazuri, lakini siwezi kumpa 100% kwamba ana uwezo wa kwenda Simba na kufanya vizuri kwa sababu ya majeraha ambayo Amekuwa akikutana nao mara kwa mara na amekuwa akimsumbua mara kwa mara, ingawa ana room ya kufanya vizuri.
Baki hapa hapo kwenye asilimia. Una huu usajili wa Simba wanamtoa Che Malone, lakini pia wanamuingiza Rushine ambaye kidogo inaonekana kama majeraha ni tatizo. Unaupa asilimia ngapi huu usajili wa Simba?
Rushine De Reuck nampa asilimia 25 za kufanya vizuri kwenye klabu ya Simba. Asilimia 75 naziacha kwa sababu mbalimbali. Nitataja sababu mbalimbali. Kwanza majeraha, kwa hizo sababu hizo asilimia 75. Kwanza majeraha. Pili, mpira wa Tanzania, anakuja kucheza Tanzania kwa mara ya kwanza. Hajawahi kuwa na experience ya kucheza mpira kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, na kati ya kanda ambazo mpira wake ni mgumu ni pamoja na ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na ugumu wa huu ukanda unaanzia kwenye timu, maandalizi, unakuja kwenye viwanja, lakini pia aina ya huduma ambazo huwa tunazitoa kwa vilabu wanavitoa kwa wachezaji. Mara nyingi huduma haziwi zile za asilimia 100. Yaani unapata huduma nusu nusu nusu. Lakini pia viwanja vyetu vingi sio vizuri. Yule ametoka South Africa na amecheza Israel na South Africa sana. Sehemu ambayo viwanja vyao ni standard ya kimataifa, iko vizuri. Huku kwetu hiyo miundombinu haipo kwenye standard hiyo. Yaani huyo huyo mchezaji ukimcheza Benjamin Mkapa, KMC Complex, Azam Complex, ukampeleka Sheikh Amri Abeid ya pale Arusha, mtapigana. Maana kucheza kwenye picha ya tofauti kabisa na hizo picha zingine ambazo nimezitaja hapo. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kupelekea ashindwe kuperform kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo pia kwenye swala la kijiografia hapo pia, kwa maana ya hali ya hewa na nini, ni miongoni mwa changamoto nyingine ambayo inaweza kumsumbua na naiweka kwenye hizo asilimia 75. Lakini kuna kuendana sasa na mahitaji ya Simba, kasi ya Simba na kuendana na mifumo ya kocha. Hiyo ni sababu nyingine ambayo naiweka hapo kwamba of course amewahi kufundishwa na Fadlu Davids wakati ule kule South Africa kabla hajaenda Mamelodi Sundowns, lakini zama zimebadilika. Simba inacheza aina fulani ya mpira ya kumiliki sana mpira, na yule ni pasa mzuri, ni mtu ambaye ana uwezo mzuri kucheza mipira ya juu, tackling vizuri kabisa. Lakini hivyo vitu unaweza kuvifanya vizuri ukiwa na Simba kwenye game ambazo mnaweza kukutana na mpinzani ambaye na yeye pia anacheza mpira vizuri. Lakini pia hata kama mwalimu anaye kukufundisha huko au ukija sasa hivi unakutana naye kwa mara nyingi kwenye timu nyingine, bado unaweza usimpe kile ambacho unakihitaji kutokana na aina ya quality ambayo mnayo kwenye kikosi. Kwa mfano msimu uliopita Simba kuna wakati ilikuwa inashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wapo, kwamba kuna quality fulani na misi. Roshi ni beki mzuri, kwa hiyo kuna wakati anaweza akaangushwa pia na mabeki wenzake wengine kwenye eneo la ambalo anacheza eneo la katikati, ama yeye akafelisha mabeki wenzake wengine ndani ya timu. Kwa hiyo hiyo ikapelekea sasa ashindwe kufanya vizuri ndani ya klabu ya Simba na kuendana na ile kasi ya Simba. Kwa hiyo hizo pia zinaweza kuwa ni miongoni mwa factors ambazo zinaweza kumkwamisha, na ndio hizo ambazo naziweka kwenye zile asilimia 75 ambazo zimebakia kwenye zile 25 ambazo nimesema anafanya vizuri. Lakini pia issue nyingine, kuna pressure ya mpira wetu. Huyu ni mchezaji ambaye hajawahi kucheza timu yenye pressure kubwa sana. Unajua Mamelodi ni timu kama Azam huku kwetu.
Mamelodi kumaanisha kwamba
Ni timu kama Azam huku kwetu, kwamba ni timu ambayo pressure yake iko ndani, haiko nje. Yani haina fan base kubwa ambayo inaweza kuwapa pressure mashabiki.
mashabiki.
Lakini kwetu anacheza Simba, timu ambayo ina yani ukikosea tu siku moja watu wanakuvua mazuri yote ambayo umewahi kuyafanya. Kwa hiyo hiyo pia hiyo pressure pia inaweza kupelekea yeye asiwe miongoni mwa wale ambao wanaweza kufanya vizuri, kwa maana kama atashindwa kuhandle vizuri hiyo pressure, inaweza kupelekea yeye asiwe miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanaweza kuperform Simba msimu unakuja kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu nyingine ambayo naiweka hapo kwamba ni miongoni mwa wale ni kwenye hizo asilimia 75, hiyo pia inaweza kuwa miongoni mwa factor ambayo inaweza kumfanya yeye asiweze kwenda kufanya vizuri zaidi. Lakini pia issue nyingine sasa ni tabia sasa za asili za mpira wetu. Yaani mpira wetu una tabia fulani za asili ambazo ni za tofauti na mataifa mengi. Kwa mfano unaweza kucheza dhidi ya Yanga ukachofanya vibaya ukaambia umepanga mema matokeo. Kama unakumbuka ile Musa Pimpin Kamara mechi dhidi ya Yanga, mpira unatoka amerudisha ndani ukazalisha bao, akaambiwaje? Conakry sio mbali, tunaweza kufika. Kwa maana tayari watu wanahisi kwamba huyu ameuza mechi, kuuza mechi. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo anaweza pia naye kukutana navyo. Kwamba labda mimi mechi ya Ngao amekutana na Yanga papa hapa imetokea sijui namna gani vipi, amepigwa kwenye makosa ambayo amesababisha yeye. Anaweza kuambiwa ameuza mechi. Sasa hiyo pia inaweza kumsababishia pressure nyingine ambayo inaweza kusababisha akashindwa kuihandle. Akishindwa kuihandle, chochote kibaya kinaweza mwisho wa siku anaweza akajikuta kwenye pressure ambayo inaweza kumfanya pia asifanye vizuri. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa factor pia ambazo naona Zinaweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine kumfanya yeye asiweze kwenda kufanya vizuri kwenye kikosi hiki cha nani, cha Simba kwa msimu unaokuja.
Ngeleza, tumtazame Che Malone ambaye anaondoka, lakini pia tumtazame ingizo jipya Rushine. Uchezaji wa Che Malone, lakini pia hapa mwishoni alikuwa naye kidogo ni kama hakuwa na wakati mzuri katika kikosi cha Simba. Anakuja sasa huyu ambaye anaonekana kama ni mrithi sahihi wa Simba. Unaonaje katika safu ya ulinzi ya Simba?
Of course anaonekana kama ni mrithi sahihi ama ni mchezaji ambaye anaweza kuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini natamani kusubiri kuona kwanza nione performance yake itakuwaje ili niweze sasa kutoa tathmini ya moja kwa moja kwamba Simba itakuwaje kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza walikuwa na performance bora sana kwenye mechi za mwishoni mwishoni mwa msimu, na huyu amekuja kwa sababu Che Malone ameondoka. Kwa hiyo pia itategemeana na namna ambavyo Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza wataenda kucheza kwenye kiwanja cha mazoezi. Wakienda kuperform vizuri, inaweza kumfanya Rushine De Reuck pia asipate nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini ikitokea wameenda kucheza vizuri, wakacheza vibaya, inaweza kupelekea Rushine akaanza kuingia vizuri kwenye haraka kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa vyote vinawezekana kwamba kuingia haraka ama kuto kuingia haraka kutokana na namna ambavyo Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue wataweza kwenda kucheza kwenye mechi za wataweza kwenda kuonesha uwezo mzuri kwenye uwanja wa mazoezi. Wakionyesha vizuri, basi anaweza kaendelea kusugua benchi. Wasipoonesha uwezo mzuri, basi anaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi na akaenda kuonesha performance bora. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo yanaweza kutokea, itategemeana na wao wenyewe kwamba wanahitaji kitu gani, wataenda kuonesha uwezo gani kwenye pre-season hii. Lakini pia moja maeneo ambayo mimi nimeona kama kwa upande wa Simba kuna shida kubwa ni eneo la beki wakati upande wa kulia.
No.
La beki wakati upande wa kulia ni eneo ambalo mabeki wengi wa Simba wameshindwa kuendana na ile kasi ile. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni changamoto. Kwa hiyo inaweza kuwa ni changamoto ambayo inaweza kumfanya Rushine akaenda kuingia kwa haraka kwenye kikosi cha kwanza, kwamba akadili zaidi na kucheza beki wakati lakini upande wa kulia. Hiyo inaweza kumfanya yeye mwalimu amfikirie mara mbili mara tatu. Fuatilia mabao mengi ambayo Simba wamefungwa, asilimia kubwa yametoka upande wa beki wa kati upande wa kulia. Sawa eh? Ambapo ndo sehemu ambayo inaonekana kuwa ni shida kubwa na ndo sehemu ambayo Che Malone amechomesha mara hizi tatu msimu huu. Na mimi kuachana naye. Kwa hiyo huyu akienda kujikita pale na akaonyesha uwezo mzuri, possibility ya yeye kuendelea kucheza pale itakuwa ni kubwa na atakuwa na uwezo wa kuonesha uwezo mkubwa ambao unaweza kumfanya yeye kuendelea kuwa miongoni mwa key players kwenye kikosi cha Simba ambao wamesajiliwa ndani ya dirisha hili la usajili. Uzuri mwalimu Fadlu David anamjua. Kwa hiyo anajua wapi anaenda kumtumia. Sasa anatakiwa kwenda kuongeza tu kwenye ile imani ya mwalimu. Pale ambapo mwalimu ameendelea kumwamini na kumsimika kwenye kichwa chake, na inabidi akaendelea kuboresha pale na kuonesha uwezo mkubwa zaidi, na hiyo itamsaidia yeye kwenda kucheza zaidi na kufanya vizuri zaidi.
Lakini pia hii issue vipi ya kutolewa kwa mkopo? Wanasema wachezaji ambao wametolewa kwa mkopo si wachezaji ambao wana kile kiwango kizuri. Wangekuwa kiwango cha grade A basi moja kwa moja tungeona kwenye kikosi cha Mamelodi.
Huyu ametoka kwa mkopo baada ya kuja mwalimu mpya wa Mamelodi anaitwa, kuna kocha mpya wa Mamelodi jina lake limenitoka kidogo, ambaye sasa hivi amekuja kuchukua nafasi ya Rulani Mokwena. Baada ya kuja ndo ameshindwa kupata nafasi vizuri ya kucheza, lakini unajua Mamelodi inasajili wachezaji ambao ni class A.
Mamelodi.
Inasajili wachezaji ambao ni class A kwenye mpira wa Afrika. Simba inasajili wachezaji ambao ni class B